Mnamo tarehe ya jana, ilikuwa ni majira ya jioni, maeneo ya Msalato kule Chikole, tulipata taarifa kwamba kuna gari ambalo lilikuwa linapakia nondo ambazo zinasemekana zinatoka katika ule mradi wa ujenzi wa kiwanja cha ndege cha airport. Baada ya kupata taarifa hizo, tulifuatilia na kufika eneo la tukio la Chikole na kweli tukafanikiwa kukamata ili gari ambalo liko nyuma yetu hapa, namba T 341 DUP, likiwa na nondo size mbalimbali ambazo zimekatwakatwa zenye uzito wa tani karibu 5. Kwa hiyo katika ukamataji huo kuna jumla watuhumiwa ambao ni wanne ambao tunawakamata mpaka sasa hivi na tunawashikilia, na taratibu za kiupelelezi zinaendelea ili basi mwisho wa siku tuweze kuwafikisha mahakamani. Nondo hizi tunaamini kwamba zimetoka pale kwenye ule mradi wa kimkakati wa ujenzi wa uwanja wa ndege wa Msalato. Kwa hiyo nikukaribishe ili basi uweze kusema machache kutokana na kadhia hii ambayo ilitokeza jana, lakini kwa weledi mkubwa vijana walifanya kazi nzuri na tufanikiwa kuwakamata watuhumiwa ambao mpaka sasa tunawashikilia ni wanne, lakini pia upelelezi bado unaendelea ili tuweze kuwabaini wahusika wengine wakiwepo wafanyakazi ambao wanafanya kazi pale katika ule uwanja wa ndege wa Msalato, tuweze kuwabaini na kuhakikisha kwamba mnyororo huu wa wizi huu ambao umekuwa ukifanyika katika majenzi mbalimbali ya kimkakati tuweze kuukomesha kabisa. Mheshimiwa Rais, karibu sana.
Zimeshikwa hizi tani 5 ambazo tunapongeza sana jeshi la polisi, lakini zimeibiwa nyingine mara ngapi? Lakini ni hasara kiasi gani wanaleta kwa hiki ambacho wanakiiba? Maana mambo mawili yatafanyika. Aidha yule mkandarasi ataamua kujenga kwa hizo chache zilizobaki, aidha atalazimika kutumia gharama nyingine kwenda kununua nondo mara mbili. Lakini miradi hii tunafahamu dhamira ya Mheshimiwa Rais, lakini faida ambayo tutaipata Watanzania kama itakamilika. Niendelee kutoa onyo kali kwa wale ambao wanadhani wanayo nafasi ya kufanya hujuma kwa serikali katika miradi ya maendeleo. Sisi kama mkoa kupitia vyombo vyetu vya usalama tumejipanga kuhakikisha dhamana tuliopewa ya kusimamia miradi hii mikubwa ya kimkakati katika mkoa wa Dodoma, hatuwezi kumwangusha Mheshimiwa Rais. Na niseme kuwa hao walioshikwa, inasemekana hizi nondo wanaenda kuziuza kwa wale ambao wananunua chuma chakavu. Nitoe heshima kwa wafanyabiashara wote wanaonunua vyuma chakavu au vitu chakavu. Wanajua fika kuwa nondo hizi zimetoka wapi, na wao ni sehemu baadhi yao ya kuweza kurubuni wale wafanyakazi wa kwenye miradi mikubwa ili waweze kufanya hiki wanachokifanya cha kukata nondo na kwenda kuwauzia wao. Huo ni ubinafsi wa ajabu, lakini ni hujuma kubwa kwa serikali. Makosa ya uhujumu wa mali za serikali yanajulikana. Mojawapo ni kushtakiwa kwa kesi ya uhujumu na mengine na mengine.